Kuwapongeza sana klabu ya Simba kwanza kwa mafanikio makubwa ambayo wameyafanya katika kuboresha michezo katika nchi yetu. Ni moja ya vilabu ambavyo vinafanya vizuri sana. Uwepo wake unachangamsha sana michezo katika nchi yetu. Lakini nikiri kwamba nimeishika jezi, imeenda shule.
Na yenyewe.
Wenye mashaka wabaki tu na mashaka yao, lakini kwa kweli imeenda shule. Lakini uamuzi wa kizalendo na busara sana wa kuamua kwenda kuizindulia jezi hii Mlima Kilimanjaro. Jana nilikuwa naangalia interview moja, mtu mmoja akaulizwa timu fulani unaijua? Akasema mimi nawajua Simba. Maana yake ni kwamba wanazungumzwa katika bara zima na duniani. Kwa ukubwa wa klabu, uamuzi wa kwenda mlimani hapa utatuongezea watalii wengi sana. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwapongeza wote waliofanya ubunifu lakini na uamuzi wa kwenda kuzindulia mlimani. Ila niwapongeze kipekee wale waliopandisha jezi mlimani. Kule juu mimi nimepanda mwezi wa 12 mwaka jana, sio kazi ndogo. Ni mtihani mkubwa, hasa ukimwona mtu amepanda ameshuka, sio kazi ndogo. Niwapongeze sana, mmefanya jambo jema. Lakini mmesema jambo hapa kwamba jezi hii mtakwenda kuiweka mnadani. Hili ni jambo zuri la kizalendo, na watani wenu wasione shida kuiga, sababu mmeamua mnapeleka mnadani, fedha inayopatikana hamwendi kununulia wachezaji, mnakwenda kuokoa mama na mtoto. Sasa hili jambo, hata kama mtu una wivu wa ushindani, basi mshindani wako akifanya vyema, basi fanya hata gizani, basi kimya kimya na wewe ili walau uonekane, kwa sababu kizazi inawezekana katika watoto mtakao waokoa wapo watakaokuja kuwa wachezaji wa Simba hapa, wako ambao watakuwa viongozi wa nchi yetu. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania wote bila kujali tofauti zetu za ushabiki wetu, tuunge mkono jambo hili, tukanunue jezi, kwa sababu hizo fedha zitakwenda kuokoa Watanzania wengi bila kujali imani zao, dini zao, hata ushabiki wao, haitabagua. Kwa hiyo hili ni jambo kubwa, na hii imethibitisha kwamba Simba ni timu ya watu, ni timu ya Watanzania, na ndio maana mmeamua kurudisha kwa Watanzania bila kujali tofauti zao, imani zao, wala misimamo yao.